Haiwezekani. Nikitoka hapa, leta lori, ondoa yote, rudisha kwa fundi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza madawati yote ambayo hayana eneo la kuweka madaftari kwa ajili ya wanafunzi katika shule mpya ya sekondari ya wasichana Iramba iliyopo kata ya Itandula wilaya ya Mufindi mkoani Iringa yaondolewe na kurudishwa kwa fundi kwa sababu hayakidhi viwango vinavyotakiwa kwa madawati ya shule za msingi na sekondari.
Nimeingia hapo darasani, nimekuta madawati. Dawati moja shilingi 50,000. Madawati ya shule za msingi na sekondari ni lazima yawe na eneo la kuweka daftari. Mwanafunzi akaa juu, akae na daftari la kuandika tu, akae na kitabu anachokisoma tu, vingine vyote vimewekwa chini. Huko mmeniambia kila dawati 50,000 50,000, mengine yanayo matundu ya kuweka vitabu, mengine hayana. Bei hiyo hiyo, haiwezekani. Nikitoka hapa, leta lori, ondoa yote yasiyokuwa na dawati, rudisha kwa fundi. Rudisha kwa fundi. Na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, simamia hili. Pesa mmetoa nyie, na huu usimamizi lazima muufanye kila siku. Afisa elimu, hakikisha mimi ninapoondoka hapa unaleta lori, unaondoa madawati yote yasiyokuwa na ibana pa kuandika, kuweka daftari, rudisha kwa fundi. Yote shule hii lazima yawe yenye eneo la kuweka daftari uvunguni, kuweka kabati. Na kwa kuwa yako mliotengeneza yaliyo na kabati, maana yake hapa kila dawati itakuwa shilingi milioni 50, shilingi 50,000. Hilo ndio agizo langu, ndio jambo kubwa ambalo sikuridhika leo. Kwa nini hili na eneo la kuweka daftari, hili halina sehemu ya kuweka daftari? Dawati moja shilingi ngapi?
Ni shilingi 50,000.
50,000. Hilo shilingi ngapi?
Kiti na meza ni shilingi 50,000.
Hili
Kama alivyoeleza injinia hapa, bado yuko kwenye sehemu ya kutengenezea, na ndio maana hata sasa
Ngoja, ngoja, ngoja. Hili si liko tayari, si liko darasani. Sasa unaliona?
ndio.
Mbona lina tundu la kuweka nani daftari? Na liko darasani. Mmelipa shilingi ngapi? Kwa nini mnachanganya? Kwa nini mnachanganya madawati yenye maeneo ya kuweka daftari na yasiyokuwa na daftari? Kama dawati moja shilingi 50,000. Kwa nini lile lina eneo la madaftari, hili halina? Na hii ni sekondari. Kwa hiyo unaona eneo hili limekuwa dogo. Anaweza kuandika na daftari zikakaa hapa juu. Lile mmeweka eneo la kuweka daftari. Anaweza kuandika. Je, hili ni shilingi 50,000?
Maelekezo tuliopa
Sasa mbona mmepokea hili? Alafu mtakuja kunionyesha mimi.
bado anaendelea kutengeneza.
Haiwezekani, hili limekamilika. Mbona halijakamilika hili? Haya, tu.
Yako mengi. Japo bado hajamalizia ataweka varnish
Haiwezekani. Niambie bado polish. Lakini sio kutengeneza cabin. Umetumia shilingi ngapi kutengeneza haya hapa ndani?
milioni 2.
Pamoja na hili.
Hapana, maelekezo
Niambie hili umelipa shilingi ngapi na hili shilingi ngapi? Niambie sasa. Sema haiwezi kuwa bei moja. Hajatimiza vigezo. Na kwa nini ulipokea? Yaondoe haya yote nirudishie fedha yenu. Sawa? Lazima awe na madawati, lazima tuwe na sehemu chemba ya kuweka daftari, na ni shilingi 50. Hii halina sio shilingi 50. Wewe ndio ulikuwa unasimamia mradi? Ndio, si afisa elimu. Wewe umepokea haya. Ulikagua? Au umeingiza kwa haraka haraka tuje tuone? Sasa tumeona madhaifu yako. Yaondoke. Ulipata madawati mangapi awamu ya kwanza?
awamu ya kwanza ambayo aliyoleta 40 bado yanaendelea kurekebishwa.
Na umeyapokea. Na wewe umeendelea kupokea hivi. Eleza tu. Uambie umma. Na mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Ndio ametoa kibali fedha itumike. Wewe mkuu wa idara umetengeneza hili na hili kwa bei moja ikiwa halina vigezo. Na yako mengi. Hebu yako mangapi? Yasiyokuwa na karibu. Yako mangapi? Tena bora muhesabu yenye matundu baki ndio machache kuliko haya.
Unawezaje kutengeneza madawati ambayo hayana mahali pa kuweka daftari kwa mtoto? Alafu bei hii moja, haiwezekani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tuombe radhi, lakini nia yetu ilikuwa kwamba hii ni demo, kwamba demo kwa maana kwamba tutakapokuwa tumemaliza complete tutakuwa na darasa la namna hii lenye viti 40, lakini kwa maana hivi viti hatujavipokea kwa sababu bado kwanza hatujapiga varnish, lakini it was just a demo.
Mimi nimekuelewa mkuu wa mkoa, lakini lazima tuwaambie hawa watendaji. Hao ndio wako site, hao ndio wanafanya kazi ya kusimamia madawati kwa fundi, kuona kama utaalamu umekamilika, lenyewe lina ubora na unalipokea leo limekuja site, alafu unamuonyesha waziri mkuu. Mimi siwezi kukubaliana na haya madawati yasiyokuwa na, ukiwa umetengeneza kwa bei moja, hili shilingi 50, yes, lina draw ya kuweka. Hata kama umeleta kwa awali kuonyesha kwamba tuna madawati, lazima ulete dawati lililo kamili. Mimi nimekuja kuona shule imekamilika, darasa lilokamilika na madawati. Na ndio maamuzi ya baraza la madiwani. Wameruhusu fedha yao milioni 300 plus kujenga shule yao. Ndani kila darasa ndani kuna madawati. Madawati yake lazima yawe na chemba ya kuweka daftari. Shilingi 50,000 hili nayo, hili halina, umechanganya huku ndani. Kwa nini umepokea hili isiokuwa na chemba za madaftari? Na unaniambia ni shilingi 50,000? Haiwezekani. Haiwezekani. Na hujanunua shilingi 50,000. Kama ungenunua shilingi 50,000 na wewe ni msimamizi mkuu wa idara, usingeruhusu liletwe hapa. Ungeacha huko huko. Unasemaje?
Tutamsimamia kama tulivyosimamia mkuu.
Utamsimamia, utarudisha haya kwa fundi.
Tutarudisha kwa sababu bado hatujalipa.
Ndio. Yatoke leo leo.
Sawa.
Sawa? Hapo kije kitu kilicho kamili. Darasa liko kamili tayari kwa kuanza shule. Sawa?
Katika hatua nyingine, Majaliwa ameagiza kupitiwa kwa gharama za ujenzi wa nyumba za walimu kupitia kamati ya elimu ya halmashauri, hasa akitaka kamati hiyo kufanya mapitio ya fedha waliyopanga kutumia kwa ajili ya nyumba za walimu, huku akisema kuwa shilingi milioni 100 ni nyingi sana kwa ujenzi wa nyumba moja ya mwalimu.
Fedha hii inayokusanywa hapa lazima itumike vizuri na majengo yafanane na thamani ya pesa. Msijenge jengo la thamani kubwa lenyewe haina sura ya thamani hiyo. Hii ni shule sekondari kama nyingine zote. Shule nyingine zote tunajenga darasa moja shilingi milioni mpaka 20. Hata ukiongeza milioni 5 unapata chumba kimoja. Nyie mmejenga vyumba viwili na ofisi katikati. Hata ukisema majengo haya mawili milioni 40, lakini ukasema tumekwenda mpaka milioni 50. Majengo haya bloko 1 2 3 4 itakuwa 200 tu. 100 mmeweka kwenye mabweni vizuri, lakini nimeona makadirio ya fedha yanayokuja. Nataka kujenga nyumba 5 kwa milioni 500. Hakuna nyumba milioni 100 ya mwalimu. Hakuna. Nyumba za walimu ya mwalimu mmoja ni milioni 25 mpaka 30. Na tumejenga, ziko nyumba hizo kwenye maeneo yote. Hiyo ni nyumba ya vyumba vitatu, inakwenda vyoo na eneo la kupikia, store na kila kitu. Ramani ipo. Nyie mtaka kujenga ramani gani? Si mnajenga ramani za wizara? Mheshimiwa mkuu wa wilaya Dokta, simamia hili. Hata kama mtajenga 2 in 1, jengo moja kubwa lenye kuishi huku na huku walimu, halifiki milioni 60. Lakini nyie mmekadiria milioni 100. Hizi ni nyingi. Fanya mapitio tena. Nisisikie mkijenga kwa milioni 100 nyumba. Labda kama mnajenga jumba la watu wanne kwa wakati mmoja. Mhandisi, pitia tena hesabu zenu na zihakikiwe na kamati ya elimu ya halmashauri. Hata kama mlipitia mkamsikia mtaalamu anaandika kwa viwango vya serikali nyumba ijengwe kwa kiasi hicho, milioni 100 ya mwalimu. Kama ni mwalimu mmoja milioni 25, nenda nenda mpaka 30. Nakamilika kabisa. 2 in 1 milioni 50, nenda nenda mpaka milioni 60. Sasa milioni 60 mnyewe mmetenga 100, maana kuna milioni 40 nyingine ya kujenga nyumba nyingine.
Ujenzi wa shule hiyo unategemewa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.78 mpaka kukamilika kwake, ukihusisha jengo la utawala, madarasa 8 ya wanafunzi, ofisi 4 za walimu, maabara moja, chumba cha tehama, Nyumba za walimu 5, bwalo la chakula na mabweni 4 ya wanafunzi. Mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 363.8 kimepokelewa ikiwa ni shilingi milioni 2.2 ambazo ni nguvu za wananchi na kiasi cha shilingi milioni 361.6 kimetoka kwenye halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Kwa sasa shule hiyo ina jumla ya madarasa 8, ofisi 4 na bweni lenye uwezo wa kulaza wanafunzi 80 lipo katika hatua ya kuwekwa marumaru.